Mafanikio yanapokuja, jitahidi usisahau ulipotoka pamoja na watu walokusaidia katika safari ya maisha yako. Pasi na shaka jina la Cristiano Ronaldo anayeaminika kuwa binadamu mwenye mvuto zaidi duniani kwa idadi ya watu wanaomfuatilia, pamoja na mafanikio na umaarufu alionao, bado haikutosha kusahau mema aliyofanyiwa na mwanamke mmoja huko Ureno aliyefahamika kwa jina la Edina Karina Emmanuel Caldas, aliyekuwa mhudumu katika moja ya migahawa huko Lisbon, Ureno. Usisahau kusubscribe channel hii na Mungu akubariki sana. Mwaka 2019 katika mahojiano ambayo Ronaldo alitoa machozi alipokuwa akimzungumzia mwanamke aliyekuwa akimpatia baga. Mahojiano aliyoyafanya na chombo kimoja cha habari, alisema, "Natamani kukutana na Edina japo kurudisha fadhila kidogo alizonitendea kipindi nikiwa mtoto." Akiwa na miaka 10 au 11 hakuwa na pesa za kumwezesha kuishi na alikuwa akiishi sehemu moja na wachezaji wenzake katika kambi. Ronaldo anasema, ilikuwa kipindi kigumu sana kutokuwa karibu na wazazi, wao wakiwa Madeira na mimi nikiwa Lisbon. Tukiwa kambini majira ya saa 4:30 au saa 5 usiku, tulikuwa tukihisi njaa. Kwa hiyo tulikuwa tukielekea katika mgahawa ulio karibu na uwanja wetu, kugonga mlango kuulizia kama chakula kimebaki, amesimulia Ronaldo. Edina na wasichana wengine wawili walikuwa wakarimu kupitiliza. Sikuweza kuwaona tena wasichana wale. Baada ya mahojiano ya Ronaldo, mwanamke mmoja alijitokeza na kusema kwamba anamfahamu Edina na kusema yeye ni mmoja wa wale wasichana watatu ambao Ronaldo alisema alifanyiwa ukarimu nao. Akiwa anafanyiwa mahojiano na media ya Renascença, Edina alisema, "Ninafurahi sana naye na mtazamo huu unaonyesha unyenyekevu wake. Mimi sio mtu maarufu wa kunikumbuka kama hivyo. Ni jambo lililotokea muda mrefu uliopita. Sikuwahi fikiri kama yeye angekumbuka, japo mimi nilikuwa nakumbuka." Inaonyesha alivyo na roho nzuri kwamba hajasahau mambo madogo kama hayo kutokea katika maisha yake ya zamani. Walikuwa vijana watatu, mmoja wao alikuwa Cristiano Ronaldo ambaye labda ndio alikuwa mwoga kuliko wote. Walikuwa wakipita karibu kila usiku wa wiki wakiwa wanapita kutoka mazoezini. Bado ninacheka juu ya yote sasa. Nilikuwa tayari nimemwambia mwanangu kuhusu hilo, lakini alifikiri ni uongo kwa sababu hangeweza kufikiri mama yake kuwahi kumpa Cristiano Ronaldo baga. Baada ya muda inaelezwa kuwa Cristiano Ronaldo alikutana naye, akambusu mkono, akamshukuru sana na kumpa mgahawa mkubwa zaidi nchini Ureno na zawadi zinginezo. Ronaldo anatufundisha kutosahau ulipotoka na watu walokusaidia pia. Edina anatufundisha kumsaidia mtu leo ni kupanda mbegu ambayo kuna siku itaota na utavuna mazao yake.